Ndo kutonjo. Masitairi ni tetli tetli, yani leo tunakula kama umechukua ama umeweka ama unaangalia vitu na macho ine. Sasa nani anapisha? Hakuna ama mtu.
Hakuna mtu aache, kwani wewe ni ng'ombe?
Ni Mtaliban, lazima leo atakula hapa. Huku mwanaume.
Eh, Akineta. Nini unaongea vibaya hata hakuna mtu?
Unajua kuna kuanga na wakati yenye hutaki kusumbuliwa. Unaona nilikuwa ninasema ndio kutunda, ndio kutonjo. Mtaliban hiyo si nini nafanya?
Epo ni haki.
Eh.
We mama Praya chakucha akinipata huku. Habari ya chop. Na Sunday ilikuwa tuende Uhuru Park, we ni nini wewe?
Nikomo. Nikatata hujaipita huku sijui miaka ngapi.
Asante.
Nakaaje?
Asante kwa juice. Eh?
Nakaaje?
Epo smile. Uko sawa, uko sawa, uko sawa. Eh.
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 Sema yako nimekumiss.
Unasitu kurembe. Eh, to hips natu.
Unaona vile zina swing.
Eh.
Eh.
Akineta.
Mm?
Hata mimi chakucha kukaa.
Yeah. Mm.
Haki mia hatuchai lipo karibu nini miezi 2.
Eh! Huyu mtosi wenyu mulani.
Mm.
Mulani ama mniambie mimi
Mimi yako
ni mulani.
niko na njaa, niko na njaa almost 3 days chakula.
Ewe.
Kama kunako tu kitu huku tafadhali.
Oye.
Kabla mtosa achakucha nipikieko tu nikule.
Unajua Victor, mi siwezi kunyima chakula.
Mm. Najua.
Lakini unaona saa hivi maisha iko ngumu, hata mama Brayo leo hakuacha kitu yoyote.
Weka Akineta. Nisipokula in the next 5 minutes kulingana venye nimeuliza daktari naweza kufa.
Ah, Victor,
The next 5 minutes nisipokula anything naweza kufa.
maybe nikuletee tu maji juu kweli tu aliniachia hapa uji peke yake na nilishakunywa uji yenyewe.
Nataka sasa maji, nataka kitu naweza sindiria kwa tumbo.
Acha nikuletee tu maji tukifikiria what next.
Maji sasa ache.
Acha nikuletee hakuna.
Hakuna kajuisi kengine kamepaki.
Acha tu nikuletee maji alafu tuangalie from there, si ndio?
Mm. Sawa. Ai. Kwani sini kale na kuku inafi. Eh. Sini kale na kuku hii. Haya alikuwa ameficha.
Nafikiri siku hizi uko na ujinga, unajiongeleshanga tu.
Mm-mm. Nimeokota chakula hapa.
Eh, Victor.
Nimeokota chakula hapa.
Usikule hizi vitu hata ni mbaya, walikuwa wamesema nitupie huko nguruwe sikule hizi, waliweka sumu ya panya usiku.
Nguruwe.
Hii kitu wameweka sumu ya panya hii. Victor usikule.
Tumbo yangu haiwezi kataa.
Victor, wewe. Victor hii kitu wameweka sumu we.
Kwa nini siisikii? Kwa nini siisikii?
Kwani panya ikikula inakufanga hapo na hapo. Victor unaenda kufa kunywa maji.
Hmm? Wameweka hata kwa ukali.
Si ndio? Kila kitu hii panya imekuwa pregnant for long, wameona waitengeneze chakula mingi ndio ikule ikufe yote na watoto, na wewe ndio una
Hmm. Wacha nikikule, wacha nikule, nikikufa ndio nitajua ilikuwa na sumu.
Victor, ni nini hauelewangi maneno?
Nikikula nikufe ndio nitajua ilikuwa na sumu.
Ona Victor, hata paka ilijaribu leo asubuhi hii ya jirani wameipeleka daktari wa mifupa, saa hii mfupa yake ilivunjika.
Mm.
Usikule Victor.
So wacha nikufe kwanza ndio tujue kama ni ukweli. Mm? Wacha nikufe kwanza.
Victor utaku mimi nakujali na wewe huoni nakujali.
Unaninyima Wacha hizo Akineta. Ulikuwa umenifichia chakula, mimi ndio nimeokota.
Mimi nifiche chakula, sina kwambia ilikuwa ya panya, wameweka hapa ndani sumu.
Kwani panya ngapi hii kuku yote na hii ukali yote?
Si ni panya iko na mimba na imezaa tena juu, sisi ndio maana walipika chakula mingi kule yote ya kama familia.
Mimi sasa ndio hiyo panya. Situassume mimi ndio hiyo panya.
Kitu anipatie chakula wewe unataka.
Ai. Mimi afadhali tukosane. Si chakula ni ya panya. Wacha niende nayo basi. Wacha niende ni.
Toka, wachana, toka kwetu. Toka sahi ama nifinye, ninafinya sahi alarm sahi hapa majirani wakuje.
Sinaenda kupea panya zetu.
Ebu toka.
Naenda kupea panya zetu pasi.
Na uniletee masahani ukishakufa.
Panya zetu Wacha panya zetu sikufe.
Kabla ukufe ulete hizo sahani. Mwanaume kwani kuna nusanga tu chakula kila wakati? Kukiingia tu hapa ni kukula na hakuna kitu hakutawahi nipatia kitu yote kwa hii maisha. Kwenda kabisa.